Hii ni Baraka1 TV na ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni moja majira Afrika Mashariki. Asante kwa wote ndugu jamaa na marafiki ambao mko nazidi kushuhudia matangazo yetu kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mazingira ambayo yamefanyika pande mbalimbali ikiwemo ni Kaziba, Kamanyola, Luvungi, Sange, Luberizi, Katogota na sehemu mbalimbali ambako kulikuwa kuna M23. Utafuata matangazo yetu hapa hapa na kujua.
Bwana Akili Kabonga, nakwambia hii groupe ya bateroriste ni groupe ya bamwizi, groupe ya bajambazi. Nadhani ulimwengu nzima, dunia nzima, na mtoto mdogo mwenye angali anazaliwa alishajua hii groupe kama ni ya bajambazi. Ni watu wamoja hawana huruma, ni watu wamoja sijui waliumbiwa kaaje, yaani wanataka chenye wanafana njo kikubaliki, wafanye mabaya watu wawapigie mikono, wafanye mazuri watu wawapigie mikono. Kwanza hawana mazuri yenye wanafanyaka, mambo yao yote ni ya ovyo, ya ovyo, ya kishetani. Usisikie watu walienda kwenye maandamano huko Goma na Bukavu, watu wanaenda kwa fimbo, wanalazimisha watu, na mtu akishaona wanamufikia nyumbani, kwa kuepuka asikufe, anaenda tu hivyo na hataki. Unasikia bwana, hao watu wako wanatatiza watu, wanawatia msufranse moya ya nguvu, wanabaka, wanapora mali ya nchi, yaani wanalogotesha pesa mahali popote pale. Sasa mtu gani atapenda hao? Ni mtu gani? Mtu mwenye anawapenda ni ule ule mtu wao mwenye wako wanatumikisha, ni wale wale Wakongomani vichwa vilishajaa mabusa manake akili zao hazina tena akili ya kimutu, biko vinatumikishwa sawa marobo, habiyuwe kwenye vinaelekea. Sasa papa, hao watu wakatale constitution sibadilishwe, itabadilishwa tu juu walishajua hii ma desordre wako wanafanya iko mwa ile constitution yao hii yenye ingali hii constitution tuko nayo ni ya mabaya yote, tena ya aba aba inabaruhusu kila kitu, na njo kwa maana wako wanapiganisha isibadilishwe, na yeyote mwenye iko anakataa katiba isibadilishwe, ule yeyote ni M23 njo mwenye iko anakataa katiba isibadilishwe, juu banajua mule mule njo bako banakulia mule mule njo bako banaibia banafama desordre zote. Basi asante sana Wakongomani wenzetu, mfunguke macho. Hao watu sio watu, ni nyama za pori. Hao watu wakija kutawala Kongo, hakuna mkongomani ataonekana, batafagia buchafu. Sasa wenye wako na akili washimame. Asante sana.
Bose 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 Baraka, bose Baraka, habari yenu? Niko na kusumbua hapa kadogo, me nilipenda tu nikufelicite na kukwambia kama mutie presida wetu nguvu, mtusemee kule kwemuko moshere mpaka naye asikie kameme, ajue gisi iko nguvu na hana batretre ba bakongomani na bavrai bakongomani tu, tunakaza kwa chichi ambie kabisa bakwe nguvu juu hivi vye tuko naona asiko sile kama na nyie mnavisolicite ndio wako atufanyia haiko vya bie eh. Basi she tutakuwa naanza kuwa manipule za maordinateur kama ni maclavier za hii sijui ifo nyie pale njo mtutilie nguvu kwa presida wetu na muambie kazi sana paske iko na watu wenye wanamwamini kabisa pale ifo kukaza nguvu vraiment paske hivi vya hapa tushachoka, tushachoka hivi vyote wako nafanya, hatuko pale juu ya kukuwa na kwa manipule za babebe plutôt vya kufanya ni vya kuangalia kama eske tutaenda ku mtu mwenye anatutatiza mwintere gani, pour quel intérêt na hatumjui.
Ifo tutatize na huko wetu. Saki si wewe Baraka unaweza nitatiza na mimi nashoka nitatiza, mimi kesho utanisamee, kesho tena ndaikala na wewe fasi moja. Me adui tuendelee naye wapi?
Mimi mwenye Rwanda hatumupendi Mkongo atoka.
Ah, Munyarwanda hai baende kama bataenda, na kama hawataenda baache ile kwa natumanipile. Oh voilà, twende tufe marche. Quelle sorte ya marche tutakuwa tunafanya na hatutumikeni hapo?
Banawaza sasa gizi balifukuza Bahutu njo gizi batafukuza Bakongomani.
Pa tubalikimbiza Bahutu, tunakaribisha Bahutu Mkongo.
Bao
Bananza tena kimbia bafate na Bahutu kwa tulibakaribisha. Ai, Bahutu on est devenu les mêmes. Hatuna tena nani problème ya Muhutu na Munyarwanda. Tuko tu Bahutu na Bakongomani. Kwanza hakuna tena Muhutu na hakuna tena Mkongomani. Shewe tuko bamoya. Mesa banaanza lia Mutusi tena anarudia anatoka tena kwao.
kwao kwao tumupendi anatoka kwao hatukumwitaka kwanza.
Vraiment haiko bien. Haiko bien. Ile mabi yabo ya ubakaji ile kwa na force watu waende fa yenyewe wanapenda haiko bien. Ile ni byabo bafebi wanajisikia. Kama kwa jitafutia baibe siku watamaliza iba batoke baende.
Jambo jambo sana Baraka One TV. Amis Kalibonga, baba wa baba wa baba Rongwa Suma. Hii information yenye ulitosha leo asubuhi inanigusa kuroho. Huyu baba mwenye anasema haya maneno ya kusema ke Tshisekedi angalie façon anaweza kutumika, anamuita baya kutumba banani banani bale ba wazalendo ba kweli, unaona, na baibu anabambia ni kitu gani kinakosa. Eba, hii idée huyu bwana anasema ni idée ya bien. Sasa hii information yenyewe si population tunasikiaga, ye président haisiki yake kweli, Anafata na information za mitandao ba, anapanga anabeba maidées ya population, Apatie bifao ba wazalendo na baibu ba FARDC abatie pembeni, kisha aone kama mambo hayatakuwa mazuri. Kile chetu namkatia tamaa président wetu ni kukatala kukamata décision ya kusema ke aite ba wazalendo, aite baibu, abaulize ni vitu vinakosa gani, babibapatie tupate amani ku Est na Sud Kivu. Tunachoka na vita, watu wetu banauawa sana, batoto bayomba, bazazi bako banakufa sana, bamama banabakiwa sana.
Habari za leo ndugu zangu wa Kongomani. Mr. Journalist, habari ya saizi. Nafurahia sana na matangazo. Ndio mimi nakwambia hii matangazo huwa nafuatilia. Sasa unaona nasema acha niseme courage kwa sababu ya nini? Ninaposikia ndugu zangu wanafanya kazi mzuri, nashukuru Mungu, naambia Mungu ni asante. Kwa sababu Rajabu, kila mtu iko na kwao. Kila ndege inajua nyumba yake bana, inajua chicha yake, mahali nyumba yake iko. Tafadhali. Nashukuru Mungu kwa sababu vile ndugu zangu wamebadilisha system. Ni hiyo ndio mimi naomba hata Tshisekedi abadilishe system. Abadilishe paka ule chef d'etat, ule mkuu ya ba militaire. Sikudanganye Rajabu, mali tumefika. Wacha nikuambie kupitia Biblia takatifu, wenzangu wa Kongomani. Mr. Journalist, najua umejua mambo ya Biblia sana, ni Mkristo mwenzangu. Kitabu ya Kutoka 14, soma 4 pale, endelea kusoma uone vile Mungu alimpatia Farao roho ngumu wakati Musa alienda pale. Ndio Biblia inasema ni mimi Mungu nimepatia nani Farao roho ngumu nipate utukufu wako. Ndio unaona hii kitu na hii iko kwetu saa hii. I'm telling you true, Wakongomani, Rajabu, vita tutashinda. Hakuna cha Kongo itakatwa. Hatutawahi kuona Kabila, hatutawahi kuona Nangaa, hatutawahi kuona Museveni, hatutawahi kuona Kagame. Let me tell you true. Ninaposoma hiyo maandiko jana, nilisoma nikasikia na jana furaha, nikasema Mungu utabaki kuitwa Mungu, utabaki kuitwa Mungu. Rajabu, wacha Mungu ajichukulie utukufu kupitia vita ya DRC. Ndio nakwambia hiyo mali sio ya Tshisekedi, si ya Kagame, si ya mtu ya Europe, wazungu ya Europe, si ya Amerika. Ni mali Mungu aliweka pale kwa kusudi ya sisi tupate watu, hata kama tutakula sisi Rajabu, Watoto wetu wa kule ama watoto wetu wa kule. Unaona? Ndio mimi nasema nini ndugu yangu? Tumshukuru Mungu sisi Wakongomani kwa kuwa majibu iko katika kitabu ya Biblia, katika kitabu ya Kutoka 14, ukisoma mpaka uanze 4 uendelee, utapata vile Mungu alimwambia Farao. Mungu anasema ni mimi nilimpatia Farao roho ngumu ili nijipatie utukufu. Kwa hivyo turudi, ni yeye amepatia Kagame roho ngumu, Mungu apate utukufu. Ndio unaona Mtusi akiingia Kongo, Mganda akiingia Kongo, hata kama akijisanya Afrika mzima. Mimi nimekuambia ndugu yangu, nimejitisia kama mkutano Trandeza Mobutu ametawala Kongo, hakuna mtu anaweza kugusa Zaire Kongo hiyo. Washa hii tuko kasa 50 tribu. Rwanda iko tribu ngapi? Uganda iko tribu ngapi? Kenya yenyewe iko ngapi? Sisi hapa Kenya 42 iko 43 si 42. Halafu na wote walitoka wapi? DRC. Na Wakenya kwanza hawataki hiyo vita. Let me tell you true. Wakenya hawataki hiyo vita ya Kongo, wana population. Niko na babiana, niko na bajene pale wanafanya kazi DRC. Wanataka machakula kule. Bananua marchandise hapa wanapeleka DRC. Hawako kwa politiki ya huyu bandi huyo ni president.
Jambo bwana Rajabu. Bwana, hii salamu natumia bandugu yangu Babirere Joli, tunazunguruka mpaka kule chini, tunapanda tunarudia mpaka Katindo, tunaenda mpaka Kituku. Bandugu yangu, hii habari yenyewe banasema kama tutoke tuandamane juu ya kubasemea batesi betu banduku, hata kama tuko na boka tutoshe kwanza boka, kama tuko na huruma tutoshe kwanza huruma, tusibikubali.
Jambo jambo, mtangazaji wa Baraka1 TV, habari ya siku nyingi. Hapa ni Minova, mimi ni mkazi wa Minova ambaye nimetaka tu nikujulishe yale ambayo yanayokusudiwa kufanyika leo tarehe 28 mwezi huu wa saba mwaka huu, ambako wandugu zetu wa Kahoko wa M23 wanaandaa kufanya mazungumzo na wakaaji kwa kuwaambia kuwa wawasindikize mkukataa kubadilisha katiba ya nchi, kitu sisi ambacho hatukipendi, tukiwa nyuma ya rais wetu Felix Tshisekedi Tshilombo kwa mabadiliko ya katiba ya nchi. Lakini kwa saa hizi vraiment mgini yote wamesha kuuzingira na kukataa kusifanyike mouvement ya soko kabla hawajafanya hiyo mazungumzo yao. Leo ni siku ya pili na ni siku ya soko ya hapa Minova. Wamekusudia kufanya hiyo kusudi wapate population yenye itawasindikiza kwa kinguvu. Ndio habari ile, ni mpango ya kwanza hiyo marshe pa saa 2 na hatujui yataisha muda gani. Maana saa hii wanaume wote, wanawake wote, wa vijana, watoto, hakuna kusafiri. Ingawa ulitaka enda fanya kazi yoyote, wamekwisha tia majeshi zao za local defense ndani ya kila pembe la mgini kwa kukusanya watu ili waende wakae fasi moja na kusubiri mazungumzo yao yasiyo na maana. Kwa machache ilikuwa ni hayo tu kwa kuwajulisha yale yanayoendeka hapa mjini Minova.
Habari gani mzazi? Nalamuka wana journalist. Ewa shi kwa upande wetu Mungu anasaidia. Siku ya leo kikucha na shukuru kwanza. Me uko najikaza uko nafaa kwa mfano info hata ya 12 wala 15 wala 18 ya mona unakia ichagula amo nakuwa naiongea amo hata Mulingala au Angeleto au France. Bamingi sana sana habasikie Swahili juu wa watu na Tuteteaka unatutia moyo kushia njo tutasikia Kiswahili. Mimi unashikaza juu nilishasikia lugha zote unazijua. Unachagula info kwa mfano hii info ndaisema amo hata Lingala. Juu tunasikia uko na bomboza kabisa maneno byenye aba babana banatutia amo. One yenye wanafanya mai asubuhi wanapita kusema aseme leo kuko mitingi munane Stade de l'Unité, asema gari zao zitaenda parking ku terminus Murompwe, makina atubeba wapi Birere. Na jana walianza pita bako wanasomba somba makuta za mataisi. Njo sasa minajiulizaka hii Kongo itakiaka ishia wapi? Tutakiaka ihama siku gani? Magumu inazidi na wanazidi ongezea. Ona bale ba sécurité penye walitosha aseme baanze enda kunini mukisoda hivi bataleta bakwabo Rwanda njo batumike pale. Sasa mimi najiuliza tutaishi aye mutu bila kutumika, me uko nalipa mataxes magumu ya mingi. Ewa Mungu epeke basi uendelee kuona tugombania kwa maana kuwa na jikaze hii vyenye malalamiko ya Bakongomani tunaendaka tuko tunakupashwa tuko tunalia, umeona kuwa naji kamata make hata info ya duzere unaisema yote mulingala basi hata na wale wenye bako Etazini Kinshasa na bako wanasikia kama huko ese tunateseka.
Baba Papa Rajabu, jambo tena, jambo sana. Habari ya mchana wa leo. Mi nashukuru Mungu tena kupata ka wakati kidogo ka kuweza kuongea na wewe. Tunashukuru Mungu kwa kuwapatia tena muda wa kuweza kufanya kazi ya nchi na kutupatia matangazo mazuri bo, na matangazo ingine inatukwaza, ingine inatufurahisha, lakini njo Kongo yetu, hatuna cha kufanya. Mi nataka kugusia ku Bukavu na Kongo, I mean Bukavu na Goma, kama vile ngambo ya Sud Kivu kule ndio Uvira, sijui kale wapi kule mangambo ya kule tu.
Kitu ya.
Unajua mie nishakaona mngambo ya kule kwenye kunakuwa mavita ya kusema hii mgumu ni mzalendo, huyu ni mtu fulani, huyu ni mtu fulani, huyu ni nani, huyu ni mkubwa fulani. Unaona ile mangambo kabila ziko mingi, ile mangambo ya Wafuleru, sijui wa Nyanga, wa nani, Warega, wa nani, wewe mwenyewe wewe unajua makabila za kule za mingi. Alors kila mtu anapendaka afanye asikilike saa vile yeye, njo maoni yangu, labuda njo vile niliwaza. Kila mtu anapendaka asikilike, bakupinga ya kutumba bako juu ya kutumba ni Mufulero tuseme vile, bakupinga fulani juu ni Munyanga tuseme vile, bakupinga fulani juu ni fulani, bakupinga. Kila mtu anapenda afukuzie mukabila yabo. Kama ni Murega anapenda kokotie kungambo ya Burega, kama ni Munyanga anapenda kukotie kungambo ya Bunyanga, kama ni Mufuleru anapenda kukotie kungambo ya Bufuleru. Kwenye kuko shida yenye kungambo ya Sud Kivu kule, na ukaona sana mubazalendo wenye bako saa hii walikuwa ba mai mai, mu ba mai mai mulikuwa Barega, na ile ile kabila njo iko mule ndani sana, Barega, Bafuleru, Banyanga, Bakusu, sijui banani na banani, kabila za mingi ziko. Sasa balienda toka tena mupori la buda, njo bakasema aha, tumepata sasa njia ya kufanya vile tunapenda tufanya. Lakini ukakutana kwa ngambo ya Goma, sasa vile nimesikia banasema juu natoka fata hapa ma information ya kama ilikuwa ma 12 bazalendo ya Goma hawako saa vile, habana fujo saa vile bazalendo ya Bukavu, malgré haba ya kuamua yenye banataka baamue, me habana fujo saa vile ba kule Masidi Kivu. Sijui kama ni juu ya nini, njo kesi yenye niko naleta kwako wewe mwenyewe unavielewa kunizidia, wewe ndio mwenyewe unavikwa ndani kunizidia, wewe ndio okay, uko profondément kunizidia mie mwenye Sivikwake ndani. Mimi nafataka wenyewe ulishaweka kumtandao. Sasa ile yote inatokana nini? Kesho utasikia mzalendo fulani anasema o plateau muko ba M23, sijui Minembwe inadhibitiwa na M23. Utakuta na mwingine naye anakuambia se no Minembwe kuko FARDC, sijui Minembwe ile ilidanganya pale walidanganya. Sasa tuko tunafuata information ya nani mubale watu yote? Juu mie Kongo niko na inform nani TV mbili zenye mimi nafataka, yako ya kwanza na mimi nafataka kama njo TV Info kama ni 77 kama ni 73 77, ndio njo zenye mimi nafataka, zile zingine mimi naenda zifata na nisha fata zenu. Alo, twende mungambo ya nani ya leo yenyewe wanasema kama leo vilikuwa ile ile ya kutembea sijui bame M23 imeambia watu bafanye nini, baandamane. Bukavu hawakuandamana, baliandamana ni ba kidogo. Na ukaenda kutana tena Goma, njo kunakuwa tena benye baliandamana sana. Inakuwa tena saa benye kuko ba traître ba mingi munini mu batu ya kawaida. Njo tuko tunajiuliza kama Bukavu njo habako batu ya boga, Goma njo batu yenye banakuwaka baboga, kama ni juu ya nini hatuyui.